Pili, somee 18 na 19. Leo tunaenda kuongea habari ya kukua, growing. Naomba unisomee.
Amina. Inasema, lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa na ivara ya kitani. Tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka.
Tosha. Amen. Tunaongea habari za kukua. Na ninajua ninapoongea habari ya kukua kama mama, naelewa naongea na watu walio na akili nzuri. Wakati umepata mtoto, umempata mtoto wako akiwa na mwezi mmoja, kuna ule umri akiwa unambeba kama mtoto. Huwezi nunulia mtoto wa mwaka mmoja nguo ya mtoto wa miaka 10. Wamama mpo? Wamama mpo? Huwezi nunua pampers ya mtoto wa miaka 2 kama pampers ya mtoto wa wiki 2. Sema amen. Biblia inasema wakati huu tumesoma 1 Samuel 2:18 kuendelea. Ukianza mwanzo, achana na Biblia sasa, labda kuandika tu. Ukianza pale mwanzo, habari ya Samueli hakuna mtu aijui kwa hii kanisa. Biblia inasema Samueli alizaliwa na mama ambaye hakuwa anapataga watoto, mama aliyedharauliwa sana, mama ambaye anajua kusengenywa ni nini, mama ambaye anajua kuintimidatiwa, yani kushushwa ni nini. In Africa ukiwa una mtoto unaonekana kama tambara mbovu. I have the experience 12 years. Na huko ndio Mungu alitoa Samueli. Biblia inasema wakati mama yake Samueli alienda Shilo, nishaiongeaga habari ya Shilo na wamama, akamlilia Bwana, akamsii, Mungu alimpa mtoto. Na kabla Mungu ampe mtoto, Biblia inasema alimwambia Bwana, ukinipa mtoto nitakupatia akutumikie. Wewe uliahidigi Mungu nini ambacho hujafanya mpaka leo? Si unakumbuka vile ulimwambia Bwana, ukiniponya hii ugonjwa nitakuwa naosha kanisa asubuhi na jioni. Ukaosha wiki 2 na ukarudi nyumbani ukasema, oh, hata wao waoshe. Bwana, ukinikumbuka hii biashara ikuwe nzuri nitakutolea fungu la 10. Wakati ulizipata, Bwana alikusomea kwa mikrofoni ukiendaga. Lakini mama ya Samueli alijua ku keep promise. Leo I'm talking about growing. Enda na mimi pole pole utashika kile kitu nakwambia. Kwanza, mama ya Samueli alikuwa muombaji. Pili, alikeep promise zake mbele za Mungu. Biblia inasema akamwambia nitakupa akutumikie. Wakati Samueli amezaliwa, amepelekwa hekaluni. Hekaluni kulikuwa na pasta na watoto wake, wachungaji na watoto wao. Jamaa alikuwa anaitwa Pastor Eli na watoto wa Eli. Na Kasamueli kameletwa kadogo kadogo kadogo. Tu Samueli tunakuaga na shida ya kukua mpaka akue, yani una kazi. Tu Samueli tuna shida ya kukua sana, nina experience. Lakini kukua tu katakuwa, hata kama kanakuwa polepole. Akakaleta Kasamueli kake, akaja akakuta mavijana barubaru katika hekalu. Akawakuta pale mavijana barubaru ambao ndio watoto wa mchungaji. Wame occupy madhabahu, wanakulaga chakula ile baba yao analetewa. Kasamueli kakaachwa pale. Biblia inasema hapo tumesoma, mamake kila mwaka alikuwa anatoka huko nyumbani anakaletea nguo kila mwaka. Kwa hivyo alipokalete alikalete na nguo. Alikuwa anakaa anajua kwa mwaka mtoto anarefuka, anaenda ananunua ingine. Kwa sababu mchungaji ako busy na watoto wake, na kenyewe mama yake alikaleta kama sadaka. Kwanza hawakaelewi, wewe unafanya nini huku? Hawakaelewi. Lakini mama ya Samueli hakuwa anasahau kufanya wajibu wake. Kila mwaka alikuwa anaenda anakapelekea nguo. Hapo tumesoma Biblia inasema akakua. Samueli akakua. Sema akakua. Ongeza, nataka uongee ndio usisinzie. Sema Samueli akakua.
Si tumesoma hivyo Kioko? Samueli akakua. Sasa nikakwambia leo tunaongea habari ya kukua. Wewe unakuwa. Samueli alikuwa. Kumaanisha mama yake ile nguo alimletea last year, hakumletea hiyo size. Kama alimletea size 20, this year anamletea 22. Mwaka ujayo anamletea 24. Samueli akakua. Unanielewa? Wewe unakuwa. Wewe unakuwa. Jiulize, usiulize mtu, jiulize na moyo wako. Jiulize, hivi mimi huwa ninakuwa? Mimi ninakuwa? Mimi naukulia wokovu? Am I growing? Am I growing? Ama ile ile dhambi ilikuwa inaniangusha last year ndio inaniangusha hata leo. Are you growing? Are you growing? Unakuwa? Naamini ushajijibu. Biblia inasema akamtumikia Mungu chini ya Eli. Samueli alikuwa mtoto mtiifu sana. Akamtumikia Mungu chini ya Eli. Nataka nikusaidie mchana wa leo. Wewe ndio unajua kile uliitiwa. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ako kwa hii kanisa ambaye ako hapa tu kukaa. Hakuna. Usiwahi jidanganya. Huwezi itwa uingie hapo uje ukaage kwa kiti. Hebu jifikirie uliitiwa nini katika nyumba ya Bwana. Biblia inasema Samueli alipoenda Shilo, yeye alianza kutumika katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu katika nyumba ya Bwana hawataki kukua kwa sababu wanajua yale maisha wanaishi, wamekataa kabisa kukua. Ushaiona ule mtoto hataki kukua? Mbinafsi, hataki kukua, amekatalia hapo. Mtoto amekatalia. Na watu wengine hawakui kwa sababu ya marafiki. Huwezi kuwa kwa sababu ya wale marafiki uko nao. Wale marafiki uko nao hawawezi kukusaidia kukua. Toka huko. Ile company uko nayo haiwezi kukusaidia kukua. Achana nayo. Yale maisha unayoishi hauwezi kuwa wewe. Acha hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kila mtu ameitwa. Kila mtu hapa ameitwa. Na ameitiwa sababu. Na Mungu alikuita mwenyewe. Nani aliokoka na mwenzake? Hakuna. Ni hapa tunakuja kushikanisha moto. Sasa hapa kila mtu ameokolewa na Yesu kivyake. Mwingine alikuwa mlevi chakari, Yesu akamuokoa. Mwingine alikuwa mtu muovu kivyake. Maana si ulevi si ndio dhambi? Dhambi ni mingi sana. Yesu akakuita. Tangu uokoke, wewe unaukulia wokovu. Unakulia ile kazi umeitiwa kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengine simu zao, simu zetu zimetuzuia kukua kabisa. Hata uniangaliaje, imeshindikana kukua kwa sababu ya simu. Hutaki kukua, umekatalia hapo. Na hakuna kitu mbaya kama mzazi aliyepata mtoto ambaye mtoto hataki kukua. Mtoto ana miaka 10 bado anakwambia mama nataka nyonyo. Unaelewa hiyo neno? 10 years. Fikiria mtoto wa miaka 10 mahali. Unamfikiria? Umeona mtoto wa miaka 10 mahali? Umemwona? Sasa imagine akiwa akwambia mama nataka nyonyo. Huyo si ni wa kunyonga? Huyo ni wa kunyonga. Unajua hata katika ulimwengu wa roho, imagine hizi vitu mnaziona katika ulimwengu wa mwili wa kawaida, zinaongea sana, zinaongea sana. Vile huwezi taka mtoto wako wa miaka 10 aitishe nyonyo. Hata wewe katika ulimwengu wa kuokoka unastahili ukifika kuanzia mwaka, unajua kuomba, unajua kufunga, unajua kumtafuta Mungu kibinafsi, unamtaka Mungu kama wewe, umejazwa roho, hauhitaji ushauri ndio uende mbinguni. Bwana Yesu asaidie. Bwana asifiwe. Kuna watu tangu waokoke hawajaitoka, wanakuruma tu. Anakuruma tu, hataki kukua. Kukuruma ni kutembea hapa chini. Kana kuruma hapo. Unakaambia jamani amuka saa hii unaweza tembea. Nataka nono. Hata kanaongelelea hapo chini. Huyo ni mtu wa kukanyaga hivi. Kwa sababu mtu mkubwa kabisa wa kiroho hataki kukua. Maana kile unafanya ndio kinatuambia haujakua. Kiongozi ambaye anakuja hii kanisa Jumapili kwa Jumapili. I'm sorry to say this. I'm sorry and I'm sorry. And I don't fear.
Wewe ni kiongozi na hii kanisa unaikujaga Jumapili kwa Jumapili. Tuko na lunch hour, tuko na revival, tuko na morning glory, tuko na HBCs, tuko na mambo mengi katikati ya wiki. Hakuna mahali unapatikana. Wewe ni mtu wa Jumapili. Sikuiti mtoto, enda ukajiita ukifika nyumbani. Kwa sababu hata mtoto ndio akue Kevin. Si lazima akule. Jiani akulagi? Anakulaga. Oh. Nilikuwa nafikiri anakuwa na hewa. Kama you are a leader, siongei mambo ya leader lakini hii ndaisema. You are a leader here and you don't come hata fellowship moja katikati ya wiki. Kweli sikufichi, sijakuita mtoto. Ukifika kwa nyumba enda ukajiite. Mimi ni mtoto wa kiroho kwa sababu nimekataa kuukulia wokovu. Huwezi kulia wokovu ukiwa uombi. Huwezi kukulia wokovu ukiwa mtafuti Mungu. Huwezi kulia wokovu ukiwa hujajazwa Roho. Huwezi kulia wokovu ukiwa usomi neno. Huwezi kulia wokovu ukiwa unaongoza watu ambao wewe mwenyewe wamekushinda na mambo mengi sana. Bwana Yesu atusaidie. Iwe ni kiongozi wa praise, iwe ni kiongozi wa fellowship, iwe ni kiongozi, mimi sitaki kujua ni mgani. Nimesema hivi, if you are a leader na hii kanisa unakuja Jumapili, tena ukiwa umechelewa hata uingile maombi, enda ukajitaka mkutano, ujiulize, mimi nishaikulia wokovu kweli? Kukulia wokovu kuna gharama. Vile vile katika maisha ya kawaida kukua ni gharama. Huyu mtoto nguo ile alikuwa anavaa 20 ilienda ikapanda ikafika 30 na iko inauzwa the same price. You must grow in your salvation. Sema amen. Unaniangalia nikufanye nini? Nasema lazima uukulie wokovu. Kuna kukulia wokovu, kuna kukulia neema na kuna kukulia utukufu. Hizo siongei, hatujafika huko. Kwanza tuko hapa kwa wokovu. Mtu mzima wa kiroho kabisa. Mpaka leo dhambi ile inakuangushaga ni mdomo. Yaani hiyo inakuonyesha we ni mtoto. Yes. Kama mpaka leo ile dhambi inakufanya ukose kwenda mbinguni ni kusengenywa, haujakuwa. Jamani, tuendelee tukulie wokovu. Wokovu tukiukulia tutakuwa watu wazima. Vile wewe ukiwa mtu mzima hivi, Kioko, hata nikwambia uko smart, unajiamini uko smart. You just ukiwa mtu mzima utajiamini hata. Yes, utajiamini. Hata nikikwambia kwani unakaa aje, hiyo ikusumbui kwa sababu ushakuwa mtu mzima. Vivyo vivyo in the spirit you must grow. Iwe tu dhambi tule twa upuzi upuzi atukurudishi chini, unashiriki. Fulani alisema, so what? Aseme. Sasa akisema na wewe ukose kuja ibada, imekusaidia nini? Huo ndio tunaita utoto. Watu wakulie wokovu. Biblia inasema Samueli aliongezeka katika kukua. Na ninakuambia kukua huwezi zuiliwa na mke wako, huwezi zuiliwa na mama yako, huwezi zuiliwa na pasta, huwezi zuiliwa na huduma, huwezi zuiliwa na mtu yoyote. Kukua unaweza kuwa vitu vyote vikiwa vinakupinga. Biblia inasema Samueli alikaa na watoto wa Eli. Na Biblia, enda uisome vizuri, inasema watoto wa Eli walikuwa waovu sana. Unanishika? Kwa hivyo usiniambie ni rafiki yako, si kweli. Kile kinafanya ukui uko nacho wewe mwenyewe hapo kwa mfuko, toa utupe ukue. Biblia inasema watoto wa Eli walikuwa watu waovu sana machoni pa Bwana. Na mara nyingi pastor anaisemaga vile ile matabia walikuwa wanafanya. Lakini Biblia inasema Samueli alikulia hapo hapo, na yeye aliendelea kumtumikia Mungu, na aliendelea kumpenda Mungu, na aliendelea kufanya all his duties. Wacha kuniambia fulani ndio amefanya nisifanye, si kweli. Wewe ndio una shida. Rafiki yako ni wewe umempa hiyo credit ya kukufanya eti sasa huwezi mtumikia Mungu. Rafiki yako ndio umempa hiyo credit ya kumfanya eti sasa maana yeye ndio unamtegemea sana, huwezi enda mahali. Si kweli. Wewe uko na uwezo wa kukua binafsi. Si mpaka tutangaziwe maombi, si mpaka tuambiwe tufunge. Una uwezo wa kufunga, una uwezo wa kumcha Bwana, una uwezo wa kusoma neno, una uwezo wa kumtafuta Mungu na akapatikana kwako. Sema amen.
Lazima tuukulie wokovu. Mambo ya neema, kukulia neema na utukufu. Siku ingine tuanze hapa kwa wokovu. Zile elementary teachings. Tukulieni wokovu. Mtu aliyekulia wokovu ni mtu wa tofauti sana. Ni mtu utampelekea maneno, umwambie he, unajua mama alisema, haina shida kama alisema na kama hakusema. Unajua siku hizi nimegundua kuna mambo mingi Kimana. Mtu anakuweka kwa maneno kwa mdomo, alafu anaenda anabadilisha, anasema fulani alisema. Na ni yeye anasema, si fulani huyo. Unabaki kuchukia mtu, ujui unamchukilia nini ati alisema. Ukija kufuatilia unakuta ni uongo hata hakusema. Sasa hili usaidike. Ukiambiwa fulani amesema, toka kwa utoto, mwambie aseme, asiseme, mimi hainihusu, mimi ni mtu mzima. Just go on. Kuweni watu wazima. Tukulieni wokovu. Amesema sawa, hakusema sawa. Sasa kwanza inakuhusu nini? Umekuja kuniambia ili tukapigane? Tukapigane? Oh, kumbe ni moshene tu. Hata endelee. Na ijiandiki. Haijajiandika. Nani anajua uliambiwa hivyo? Mbona niko hapa na sijui? Acheni kubeba vitu zingine za kitoto kama vitu za watu wazima. Watoto ndio wanakuwa na hiyo malawama. Hey, mama fulani ameniambia hatukupika chapati jana. Ni ukweli. Ukiwa mtoto ulikuwa unasema na mama, si tulipika chapati. Sasa unahakikishiwa nini na unajua ulikula chapati? Hiyo ni utoto. Nimesema hukula chapati na ulikula chapati. Wewe is none of your business. Kile unajua umekula chapati. Tukulieni wokovu na vitu vidogo vidogo havitatusumbua. Bwana asifiwe. Haleluya. Mama fulani amesema ile gari baba anaendesha sio yetu. Huo ni utoto sasa. Wewe si unajua gari ni yenu. Sasa awe amesema ama hajasema, si wewe ndio uko ndani ya gari. Si uendelee na maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Tuukulieni wokovu. Na kuambia ukiukulia wokovu, kuna vitu katika maisha, katika ndoa, katika huduma havitai kukusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na nakwambia kukua kuna gharama. Lazima kuna watu utaachana nao kama hao wakukuletea moshene. Lazima kuna simu utakata kama hizo za kukupigia wakuletee umbea. Lazima kuna message utaachana nazo kama hizo unaandikiwago. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima ulipe gharama. Kuna watu utawaignore hata wakikuita. Si lazima kila mtu amekuita uende kwake. Si lazima. Si lazima. Eti nilikuwa nataka tuonane. Na unajuaga huyo mtu mkikutana hakuna kitu kizuri anakuambiaga. Ignore that one. Achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kuukulia wokovu. Sema amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua kuna wakati Paulo aliambia hao watu, nyinyi hamwezi kula nyama ngumu. Nyinyi mnahitaji tu maziwa. Na mmeishi kwa maziwa. Unajua hakuna kitu mbaya kama kushinda ukikunywa, utaharisha wewe. Acha kuishi kwa maziwa. Kuwa ukule kidheri. Kuwa bwana. Hata maziwa si matamu kwa mtu mzima, maziwa tamu ni ya mtoto. Kuwa, toka hapo. Paulo akawaambia, nyinyi mpaka sasa hamjaweza chakula kigumu. Hamjaukulia wokovu. Mmeshindikana ni kukunywa tu maziwa asubuhi na jioni. Ni nini unalia? Ni Kioko amenifinya. Huyo piga kofi. Mtu mzima unalilishwa na kufinywa. Si ufanye hivi na uendelee. Bwana Yesu atusaidie sana. Fanya hivi. Kuna vitu vingine unasikiaga unasema we nako ni kachungu, unafanya hivi. Nikuulize, tuko na daktari hapa. Nafikiri siku hizi tulianza kudungwa sindano za huko, lakini kuna ile ugonjwa ukienda naye kwa Mosawa atakudunga ya hapa nyuma. Ukiwa mtoto ulikuwa unalia mpaka unarusha tu miguu. Mpaka mama yako anaona kama unakufa, si ni kweli? Saa hii sasa umeenda eti kwa Mosau anakudunga sindano chi. Mtu wa miaka 40, kweli kabisa, mtu wa miaka 40. Mosau anastahili hata akupige teke uingie huko uvunguni. Kwa sababu hutaki kukua. Sasa unatupia nani tu miguu? Wakati ulitupa mguu tukakupembeleza ilikuwa ni wakati huo. Saa hii una madevu. Umedungwa eti sindano. Hebu Imagine ukiwa sasa uko pale kwa hospitali hiyo tunalia unafanya kama mguu hivi vile ulikuwa unafanya ukiwa mtoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, tukueni. Sema tukue. Tukue wote, hakuna ule anahitaji kukua. Kila mtu anahitaji kukua katika nyumba ya Bwana. Tuache kuishi maisha ya utoto, maisha ambayo hata hayatusaidii. Nilikuwa nasoma asubuhi, nikaangalia nikasema Biblia inasema mwana akiwa mtoto. Iko Galatians, usisome, wacha nikuhubirie, muda wangu umeisha. Mwana akiwa mtoto. Galatians 4, ukianza hapo 4:1 utakuta mwana akiwa mtoto, utajiri wa baba yake wote unakuwa chini ya mtumwa. Maana ni mtoto. Saa hii Pastor Luka hata kama anapenda Samueli aje, hawezi mpea hii funguo amwambie endesha ile gari. Maana ni mtoto. Lakini kama kuna mfanyikazi ako kwangu mtu mzima, baba atamwambia nipelekee mtoto kanisani na unirudishie. Umenielewa? Lakini Biblia inasema wakati anapokuwa, kumaanisha vitu vingine vya mbingu ambavyo haujapata umenyimwa kwa sababu uko mtoto. Kama ukipewa chapati unauma, unaweka mdomoni alafu unafanyia mwenzako. Mungu atakupa gari kweli? Hebu jifikirie ukiwa unafanyia wenzako. Vile umejaa utoto. Yaani ubinafsi. Unajua mtoto siku zote ni mbinafsi sana. Watoto ni wabinafsi. Nimelea najua watoto ni wabinafsi. Sasa kama Bwana amekupa chapati na umefanyia mwenzako hivyo, unangojea siku moja akupee gari? Hawezi, maana uko na utoto. Kuwa zile vitu zako za dhamana ambazo Mungu amekuwekea, aone una capacity ya kubeba, akukabidhi kama haki yako. Sema amen. Sema amen. Kuna watu hapa ile maisha unaishi hivyo kwa sababu umekataa kukua kama mama. Kuna vitu ambavyo mimi siwezi pea Samueli 50,000 nimwambie aende hapa town. Ataenda aita marafiki zake wengine Kimana Fries, wakule kwanza chips kuku yote. Utoto, na ana hiyo haki maana ni mtoto. Lakini saa hii nikipea Kioko 50,000 nikute akikula kuku Kimana Fries, naita maaskari. Nawaambia simuwezi, kujeni mnipigie. Maana ni mtu mzima asiye na akili, anatumia utoto na ashatoka kwa utoto. Bwana Yesu atusaidie. Unajua kwa nini maombi mengine hayajibiwi wapendwa? Kwa sababu tumekatalia kwa utoto, hatutaki kuwa watu wakubwa. Mungu anaangalia anaona, we, huyu mtu nikimpa plot ajenge, wenzake hawata hii hema. Wacha kwanza akue, aweze kustahimili baraka zangu. Unajua huwezi stahimili baraka za Mungu ukiwa mtoto. Lazima akupike, akugeuze, akufanye kitu ambacho anaweza sema kweli sasa Kevin anaweza stahimili kumiliki hizi nyumba zote ziko Kimana, na hata ipiega mtu wangu teke amtupe nje, maana amekuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kuna vitu watu wazima wananyamaziaga tu, si kwamba hawawezi ongea. Ukiwa mtu mzima si kila kitu utaongea. Kuna vitu vingine hujaiuliza baba yako swali, alafu akakwambia, akanyamaza, ukamuuliza, ai, mbona uongei? Ameona ule utoto uko nao si ni mwingi, hawezi kukusaidia, ananyamaza tu. Hata sisi wanawake saa ingine unauliza tu mzee kitu, ukianza na Pastor Luka anakuangalia, unamwambia ai, kwani haujibu? Yaani ashapima akaona, oh, sasa hiyo najibu nini? Yaani hiyo najibu nini? Hivyo ndivyo tulivyo mbele za Mungu. Kuna maombi zingine, yani Mungu anakuangalia anashindwa, nini huyu anaomba sasa? Hizi ni vitu gani? Baba, baba, unaona vile nimeteseka. Hii Christmas nataka kuvaa nguo ya 10,000 na unakaa kwa plot. Badala uombe pesa, ununue plot, ujenge utoke kwa plot. Wewe uko kwa nguo. Mungu anakuangalia kama tu Pastor Luka. Endelea tu. Sasa atakufanya nini aweze kukupiga na amekuita uombe? Bwana Yesu atusaidie sana. Maombi mengine hayajibiwi maana tunaomba pia kitoto. Bwana pigana nao wanaopigana nami, Bwana wakufe mwaka huu. Alafu na kama anayepigana nako ni mama yako akifa, si umekuwa myatima? Kuna vitu zingine yani unaomba kitoto kabisa, Bwana nipe gari kubwa, waniangalie wajue mimi ni mtumishi wako. Alafu kwa moyo unasema mimi naweza gonga kale kake nikipita. Mungu anakuona kabisa, anaona huu Uko nao, hiyo gari utaiendesha mpaka ukue. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukue, kuwa uweze kustahimili baraka za Mungu. Kuwa Mungu aweze kukupa vitu vikubwa. Kuwa uweze Mungu aweze kukudhaminia huduma kubwa. Hakuna mtu anao utoto, ni kukua tunakuwa. Na kuna mtu ulimwacha jana akiwa msengenyaji, amekuwa amebadilika, ameacha kusengenya. Na kuna mwingine alikuwa mpole, siku hizi ndiye kibiriti ngoma. Anakulia ubaya, huyu mwingine anakulia uzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo usijaji mtu na maisha yale ya jana ya utoto. Watu ukua. Kuna mzee alikuwa anasema kuwa mwanangu uyaone. Kukua naye utaona mengi. Tukueni, tuache kuwa na ubinafsi. Kitu chote kizuri ni chako. Unataka tukisema mke ule mzuri ni ule wako. Tukisema nguo ile nzuri ni ile umevaa. Huo sasa ndio utoto. Kuwa iwe hata ukivaa tambara, maana ushajiamini wewe ni mtu mzima, unaweza tembea na ukaendelea na life. Bwana Yesu atusaidie sana. Paulo akawaambia amuhitaji chakula kigumu mpaka saa hii, amkiwezi, maana mmekuwa watoto. Na nikakwambia mtoto si vitu vyote atapewa na mzazi wake kwa sababu ni mtoto. Lakini akikua atadhaminiwa title deed, akikua atadhaminiwa funguo za gari, akikua atadhaminiwa pesa, akikua atadhaminiwa vitu vikubwa. Tukueni wapendwa, angalau Mungu atupee zile haki zetu ambazo tunahitaji tukiwa watu wazima. Sema amen. Sijasema ukomae, nimesema kukua. Maana kuna watu nao wamekomalia huu wokovu, hawaambiwagwi, hawarekebishagwi, hawasaidiwagwi. Hao wanasemaga sisi ndio waanzilishi wa kanisa. Sasa hao ndio wabaya kabisa. Saa hii tukulia wokovu. Hujaiona mtu anaongea kwa lugha ra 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 ra, ukimkanyaga anakuambia kwenda huko shetani. Ni kweli ama si kweli? Acheni kujifanya, si ni ukweli? Kuongea na lugha si ndio kukulia wokovu? Kuna mtu anaongea na lugha na ni mpuzi, ndiye fitina yule mkubwa. Akui amekataa kutoka kwa fitina kabisa. Ra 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 ra. Anaokota data za Kioko akitoka. Mama Saisa, uliona hilo likiatu la Kioko lilikuwa linakaa hivi. Na alikuwa anaongea na lugha. Mtoto, unajua mtoto wa nyamazagi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo injili mnataka nzuri ndio hiyo nimewaletea sasa. Mtoto wa nyamazagi anaambia babake, baba, sije mundu hii. Yaani hawezi jizuia. Ameanza vizuri tu na lugha. Ra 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 ra. Ni data ameokota, amemaliza. Mkitoka nje amekuharibu, maana utoto umemjaa. Bwana Yesu atusaidie. Tukueni tuweze kuvumilia hata madhaifu ya wenzetu. Uweze kubeba shida za mwenzako, uweze kufunika aibu ya mwenzako. Kuwa tu, ukikuwa mkubwa, imagine kuna vitu havitakusumbua. Fulani hakuwa amechana nywele, haitakusumbua, kwani ni zako? Haitakusumbua. Fulani zipu yake ilikuwa imegeuka hivi, ulikuwa unatafuta nini huko kwa zipu? Unajua hata wewe unaumbea. Huo ni utoto. Ni nini ulikuwa unaangalia? Fulani aliimba akasweat, hata hakuwa anaandika chifu. Sasa hiyo inakuhusu wapi? Wewe si uabudu uende nyumbani. Mtu anaandika chifu, anaandika chifu. Hizo ndio utoto. Leo naongea vitu vya chini sana, lakini ambavyo vimesumbua watakatifu sana. Kuwa achana na maisha ya watu. Bwana Yesu atusaidie. Achana na maisha ya watu. Watu wa Mungu waombe, watu wa Mungu watakie mema. Ukiona wako uchi wavike nguo, ukiona viatu wape, ukiona hawana chakula wape, wafanyie mema. Achana na watu wa Mungu. Sema amen. Kila mtu unamuona hapa ni wa dhamana katika nyumba ya Bwana. Akiwa ni mfupi ni wa dhamana, akiwa ni mrefu ni wa dhamana, akiwa mnono si akulagi kwako ni wa dhamana, akiwa mwembamba haikuhusu ni wa dhamana. Achana na maisha ya watu. Kuwa mtu mzima, kuwa vitu vingine havitakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hujaona mtu ni mwimbaji ana solo the best. We, akitoka nje kwa plot ndiye kisirani yule anajulikana kwa hiyo plot. Mtoto wa kiroho anayeimba, Mtoto wa kiroho anayeongea na lugha, mtoto wa kiroho anayehubiri, mtoto wa kiroho anayeongoza ushirika. Kwa sababu kama wewe mwenyewe huwezi jizuia, wewe hujakuwa mtu mzima. Unastahili ukuwe mtu mzima wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe una uwezo wa kuja nikwambie, kweli mimi nina kajibu kako mahali, nataka unifinye na usiambie mtu. Ukuwe mtu mzima. Si unatoka aje, usionage watu wamevaa nguo refu. Aje, watoto wako hivyo. Lakini mtu mzima, ai, mbona atakufaga akijua ni yeye alikufinya ako kajipu? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuwa iwe unaweza weka siri ya mtu. Kuwa kabisa ufiche mwenzako. Umemkuta ni kweli, lakini muite. Watu wengine msione wanaimba pale mbele. Elelele, we, huo ni utoto. Kuwa huo unaweza mwambia kuja mama. We, ile nguo ulivaa jana ni mbaya. Usirudi kuvaa kimamangu, sawa? Si watu wengine wanaimba pale mbele na wako uchi, ni msimtoe mwachie chini. We, akiachia utakimbia. We mrekebishe pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukueni watu wakubwa, tukubali kukua, tuache vitu ambavyo havitusaidii. Naomba nimalizie. Kama mimi naomba nisaidia hii sasa ni watumishi. Huwezi kuwa katika neema. Sikiza vizuri. Huwezi kukua katika huduma ama katika neema ukiwa hujafungia nje zile vitu zinakusababisha kuwa dormant. Maana zipo. Kile kinafanyaga uliokoka 2012, uliposengenywa 2012 ulipigana. 2018 ukapigana. 2020 ukapigana. Sasa tuko 2024 unapigana. Huyo mtu amekuwa kweli? Angestahili 2018 angalau angeenda amwambie huyo mama, achana na maisha yangu. Amekuwa kidogo, hajapigana. 2024 I ignore. Huyo mtu amekuwa. Sasa zile vitu unaruhusu kwa maisha yako zinaingia, haziwezi kukuruhusu kukua. Hakikisha kama mtumishi wa Mungu unafungia nje vitu vyote ambavyo vinakuzuia kukua. Vyote. Tukianza hapo kwa simu, kwa mke, kwa rafiki, kwa nani, zuia vitu vyote. Na iguzia guzia tu, na iguzia guzia maana muda wetu umeisha. Zuia. Huwezi kukua hata katika huduma ukiwa umefungulia milango ya vitu viovu vinaingia ndani. Maana vikiingia vinanyonya ile huduma iko ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kama neno lingine pastor alisemaga hapa, huwezi kukua kiroho, huwezi kukua mtumishi ukiomba huku ukisengenyana. Umeenda maombi siku 5, umeomba, umeomba, umeomba. Siku ya 6 nilikuwa nakwambia fulani unapewa uondo wa Kimana na ndio umetoka Heaven's Gate siku 5 na unafungulia. Wewe yani wewe Mungu akuokoe. Umetesa mwili kwanza, unastahili kupelekwa kwa kiti cha hukumu kwa kunyanyasa mwili wa Mungu. Huu mwili umetesa tumbo, umejitesa, umekaa mwenyewe, umeacha bwana wako na baridi, umeacha watoto na baridi, na umeingia tu na ikana na umeanza masengenyo. Hakuna kitu umefanya. Huo ndio sasa utoto. Mtoto anaenda, kwetu kulikuwa na vitu zilikuwa zinaitwa ndula, ndula, sijui zinaitwaje huku. Anaendaga anachuma. Tutumie ndizi. Asante Yesu. Tunachukua ndizi. Mtoto unamwambia ukivumbika ndizi na mafakado funika, alafu ngojea siku 3, siku ya 4 ukaangalie. Sawa mama, huyo ni mtoto. Anaenda anachukua, unampa ndizi na mafakado. Analeta anaweka kwa ndoo. Hiyo ni kitu mimi nimefanya. Unaweka unafunika. Asubuhi saa 2, saa 3. Mtoto ana uvumilivu. Saa 4, saa 8. Ai, anaenda kuangalia. Asijaiva. Na aliambiwa siku ngapi? Mtoto ako hivyo. Umefunga hizo siku zote, umerudia tu utoto. Fulani anajifanyaga sana, na mimi nimemuombea mwaka huu haupiti. Imagine itapita miaka 30 ukiwa unaona, maana Mungu aliona ni utoto umeenda kufanya. Saa 12 mtoto anaenda kuangalia ndizi zake. Hizo ndizi zitafinywa. Ikifika siku ya 4 zote ni black. Mama anakuambia enda ukalete ile ndizi. Hata haijaiva, ni ile kufunua na kufunika. Ile kufunua na huo ndio utoto sasa. Unastahili ukuwe mtu mzima, unaweza kuivisha mambo. Bwana asifiwe. Umeenda umemtafuta Mungu, unakuja badala ufanye huduma.
Ile kitu ndogo ulipata unaiweka mikono na maneno fulani amefanya, fulani pastor amefanya, mama pastor amefanya, mtoto wa pastor amefanya, reverend amefanya, mtandao nimeona, hey. Unaharibu ile ndizi, inakuwa black. Siku 5 za kujitesa na hakuna kitu umeachieve. Bwana Yesu atusaidie. Mtoto ana uvumilivu. Ukiona mtu yoyote katika ushirika wako, viongozi wa mashirika, ambaye hana uvumilivu, huyo ni mtoto. Na kama wewe ni mmoja, leo amua nitakuwa. Enda ukakue. Enda ukue. Mtu akikuletea mshene mwambie we, mimi nimeamua kukua, kaa mbali na mimi. Mtu akikuletea achana na mimi, mimi nimeamua kukua, kaa mbali na mimi, ili uweze kukulia wokovu. Amen. Kwa hivyo lazima uzuie vitu viache kuingia katika maisha yako ili wewe uweze kukulia wokovu. Jamani, tukuwe ni watu wazima, ndio watoto wale wadogo wanaokua, wanaokoka, wanaokuja, wakikuja mahali huko anakuambia ki Gladys, mimi nimevunjika moyo nini, unamwambia nilijua hiyo kanisa huwezi kaa. Wewe enda ukatafuta kanisa ingine na wewe utokaji uko hapa ndani. Akatafuta ingine na wewe uko hapa. Mbona wewe hujaitafuta ingine? Bwana Yesu asaidie sana. Awe akikuja kwako Gladys, unamwambia usijali mama, maisha inakuwa hivyo, vumilia tu, jikaze tu, ni kukua, endelea kuomba, tufunge siku moja, tumuite Mungu, msaidie. Si unakasukuma, ambia kwenda ukakufia huko Lorika. Hapana. Tukue, tusaidie wale wako chini yetu. Hata mama anapenda ukienda shuleni, ukifika class 7, kale ka baby class wewe unashika mkono upeleke shuleni. Si kila siku analipa motorbike na wewe huko. Bwana Yesu asaidie sana. So hata katika nyumba ya Bwana ni hivyo. Wale ambao wanakuwa watasaidia wale wanaokuja ili tuweze kutembea pamoja. Fundisha mwenzako maombi, mfundishe imani, muonyeshe inawezekana, maana umeshakuwa. Ukikataa kukua tunakuwa na watoto wengi. Na mimi pesa ya Pampers sina. Pesa ya Pampers hakuna. Ni neno tutanyooshana. Ukue mtu mkubwa, usaidie wale wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ili kanisa miaka ijayo litakuwa kubwa, limejaa watu kila mahali. Kama wewe hutaki kukua, tutalea watoto mpaka wapi? Lazima tukue ili wale wanaokuja tuwasaidie tuweze kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Iwe mtu akija kwako Kioko, unaweza mwambia we, hiyo ni vitu tu inapita, we tuendelee. Kevin unamwambia we, ujana, ai tulipita, inawezekana. Si unamwambia kwanza hiyo necklace umevaa inaonyesha hata hujajazwa roho, hujaokoka. Kwanza hata hiyo kunyoa. Mimi ni kati ya wale watu wanachukia watu walionyoa vibaya. Nachukia kabisa. Hata watu wangu wanajua. I hate. Sasa mtu amekuja kwako umemhukumu na hiyo nywele. Hiyo manywele vile inakaa. Yaani wewe hata huwezi enda mbinguni. Ni kama mbinguni ni kwenu. Saidia mtu, atakuja tu kunyoa. Mpe tu time, mpe tu time. Bwana Yesu asifiwe. Tusaidiane kulea. Tuache kuwa sisi ni watoto na wale wanaokuja ni watoto. Sisi tukueni wakubwa, wale wanaokuja tuwasaidie. Hebu simama na miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen.